Mimi si wa kununulika virahisi. Wale ambao wamekubali kununulika, pengine hayo ndo yaliwatoa nyumbani. Wamepata walichokuwa wanatafuta. Mimi bado sijapata.
Mimi ninavyojua, when you are young, uko na wakati na uko na nguvu. Kitu mara nyingi hukosa watu ambao bado ni wachanga wanakuwa ama ni vijana ni pesa. Na hivi vitu vitatu unavihitaji kwa siasa. Lakini unaweza ukaanza na kile ambacho uko nacho, ambayo ni wakati na nguvu.
It's such a beautiful time to be Kenyan. It's such a beautiful time to be a young person in this country. And it is actually our time. And this being our time means that we should also make the right decisions.
Haimaanishi kwamba ukikuja kwa maandamano utauawa ama usipokuja kwa maandamano bado hautauawa.
We have a youth bulge that, if not properly handled, can be a time bomb that can blow this country to pieces.
Kwa hiyo wazee, katika jambo hili tusibabaike, tusibabaike. Kwa hiyo ndani ya viongozi wetu wa zamani, baadhi hawatachaguliwa tena, ama ni wabovu na wanajulikana, walevi, wazembe, marafiki wa majambazi, tusiwaonee haya. Ama ni watu safi tu, ni watu safi, lakini wakati wao wa kung'atuka umefika.
Sauti hiyo ya rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilisema hayo kabla ya vijana wa Gen Z kuzaliwa. Na vijana wa Kenya wa kizazi cha sasa wakaanza kuuliza haki yao, wakidhani watawala walikuwa wameziba njia zao za ufanisi, safari ambayo hawakuwa radhi kuwahusisha wanasiasa. Wanasiasa wakawa maadui wao katika wimbo wao wa mapambano ambao ulirindima nchi nzima kwa hisani ya vijana hao na kuvurunda amani ya serikali ya Rais William Ruto. Zaidi ya roho 60 za vijana zilizimwa na mitutu ya bunduki kutoka kwa vikosi vya serikali walipokuwa wakiandamana. Juni mwaka 2024 kikawa kilele cha juhudi zilizosukwa na vijana wa damu changa nchini Kenya. Wakafika katika majengo ya bunge pasi na matarajio. Ni upepo ambao pia ulivuma katika nchi nyingine duniani kama vile Bangladesh, ambapo vijana wa kizazi cha Gen Z walivamia makazi ya waziri mkuu kutokana na utawala ovyo. Turejee nchini ambapo kuna baadhi walionyesha ujasiri wa moyo.
We are not going anywhere. We are rejecting the finance bill. Parliament tutafika. Nisukume. I'm here for Kenya. I'm here for my people. I'm here for your rights.
Mmoja wa vijana hao ni Shakira Wafula. Huyu ni binti wa mjini. Anasema alikuwa kachoshwa na ubadhirifu wa mali ya umma miongoni mwa mambo mengine yaliyokuwa yakiwaathiri vijana.
Ukipitia kwenye TikTok tuko na wanasiasa wengi wakituonyesha saa, manguo zao, gari ambazo wanaendesha, wengine hadi wako na ndege.
Na huku chini mwananchi hata hana kipato cha kumpatia chakula kila siku. Masomo ndo hayo shuleni yanazorota. CBC ipo lakini vitabu haviko. Walimu hawatoshelezi shule ambazo ziko. Tukiangalia upande wa afya, yani mambo yako yanaambatana jinsi inavyofaa.
Hii CBD tulijaribu kuingia, hatukutoboa. Hawa vijana wameingia paka bungeni, wameingia paka mahakama. Ilikuwa imebaki kidogo waingie pale State House. Nasikia Mheshimiwa Ruto alikuwa na wasiwasi kabisa, mpaka anauliza hiyo gate A imefunga vizuri na hiyo gate D imekaa namna. Aliona majenzi wakiingia wakikalia kiti cha Wetangula speaker.
They went on the streets with twigs, Mr. Speaker. And they came all the way and reached here. I was in this compound, Mr. Speaker. I was among the few MPs who were trying to plead with the security members to allow us to see whether we can speak to them. But they started shooting. And as they started shooting, they actually killed a few people, a few of those young people.
Ni jambo lilokuwa na mvuto mkubwa na hata kwa vijana walokole kama Kasisi Caroline Kiarie wa kanisa la Anglikana la Thika, anayesema ngoma ingalipo.
Let it not just be noises on the streets, because there has been noise. We have gone out for many maandamanos. The same way we went out for maandamanos should be the same way we go out, get those voters registrations, get our voters card, and also not only taking the voters card, but also appearing during the election day.
Tujue rais ni nani.
Mwingine ni Marvin Mabonga, usuli wake ni Kimilili, kaunti ya Bungoma.
Sasa unapata tuko na vijana wengi ambao wako na akili, wanafaa kuitumia mahali fulani, lakini hawajaweza kuwekwa kwenye mipango na serikali ambayo wataweza kutumia hiyo nguvu zao. Sasa unapata jambo kama hilo lilifanya vijana tukakuwa na hasira sana.
Moja ya hatua kubwa waliofanya vijana hao ni kuvamia majengo ya bunge, jambo lilowatia viongozi wasiwasi. Vijana walikuwa na mwelekeo ila walikosa dira kamili.
Watu wa Mukuru hamjambo.
Morara Kebaso ambaye aliendelea na juhudi za kupinga utawala wa Rais Ruto na hata kuanza kuchangiwa fedha na wananchi ili kufanikisha juhudi zake za usafiri na kufichua baadhi ya maovu katika pembe tofauti za nchi, anasema ilikuwa ni safari ndefu.
Hatukuwa tumejipanga ya kutosha ili kuhakikisha kwamba yale ambayo tulikuwa tunapigania yanaendelezwa. Kwa hivyo kwa kulingana na mimi naonelea ni kama rais na serikali waliona hawa vijana wacha tuchukue jinsi hawajajipanga, tuendelee na yale mambo ambayo tulikuwa tumekusudia awali. Tangu mwaka uliopita tumeona vijana wengi wameuliwa, wengine wametekwa nyara, wengine wamepotea mpaka wa leo hatujui walipo. Na polisi badala ya kuwa wale ambao wanasaidia wananchi kulinda usalama wao, wamekuwa ni kama adui kwa wananchi.
Tulikuwa tunafaa tuwe na mtazamo wa after finance bill, ni nini kingine tutafanya na tutawezaje kuleta mabadiliko ya kudumu, sio mabadiliko ya sasa tu. Kwa sababu wakati rais alisimama na kusema ile finance bill imekuwa withdrawn, basi tena vijana wakakosa kitu kingine ambacho wanaweza wakafanya. Inaonyesha kwamba hatukuwa tumechukua wakati kufikiria ni vitu vingapi ama vipi vinahitaji mabadiliko nchini Kenya.
Kati ya vijana ambao walikuwa mbele kusukuma ajenda ya maandamano hayo ni pamoja na Kasmuel ambaye baadaye alihamia chama cha ODM na anakisiwa kuwa atatafuta kiti cha siasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ama hata baadaye.
Kutokuwa na kiongozi ilitusaidia tulipokuwa tunaanza, kwa Kwa sababu tuliona serikali ikijaribu kutafuta ni nani anawaelekeza, ni nani anawapatia pesa. Kwa hivyo ilitusaidia kwa sababu hawangepata mtu mmoja ama watu wawili watatu wawaite mezani, wawanunue alafu wawageuze waanze kufanya kazi nao. Lakini tulipofikia sasa ni dhahiri viongozi wapo. Itakuwa bora zaidi tukijipanga, tuwe na structures, tuwe na uongozi, tukuwe na watu kadhaa ambao watatuelekeza ili tusonge kwa kimoja. Hii mambo ya kutokuwa na kiongozi ndo imesaidia mambo kusambaratika.
Lakini pia kuna vijana ambao walikata tamaa kwa sababu kukaa kwenye movement ambayo inasema ni leaderless na wewe unataka kuwa leader, ama yenye ni partyless na wewe unatafuta chama, inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu basi haina future. Utaenda pale barabarani, utapigwa risasi, utauawa bure na utaweza kupata kile ambacho unakitafuta. Labda unatafuta uongozi, unasikia rohoni mwako kwamba ukipewa uongozi unaweza ukadeliver na ukafanya kazi ambayo ni nzuri. So unapata wanaenda mahali ambapo kuna organization, na huko ambako wanakwenda ndio mahali shida imetoka. Yani the problem they are complaining about has started where they are going, kwa vile vyama na kwa hiyo serikali. So wanaenda pale, wanapewa kazi katika serikali, wanapewa role katika vile vyama, wanafunzwa ile tabia ya siasa ya kitambo. Kama hukuwa mkabila, ukiingia kwa chama ambao ni ya kikabila, unafunzwa ukabila.
Not everyone thinks the same. And so people, I wouldn't say that they have joined government. I would say that people have sat down and are looking for people who have the same mind. You sit down, you see these particular people have the same mind as me, and so I can join them. I don't think that is division, because politics and also being part and being citizen means being part of all electoral processes, which includes party politics. That means young people may or are planning to join political parties where they will sit down and choose the manifestos. And one of the things that I usually say is that it does not matter where you go, as long as your integrity is on point.
Wajua, kwa kila juhudi za ukombozi, haswa ukombozi wa nchi kama nchi yetu, utapata kwamba sio kila mmoja atakayemaliza ile safari. Kunao ambao watanunuliwa na kunao ambao hawatakubali kununuliwa. Sasa unapata kwamba hata kama wamenunuliwa haimaanishi kwamba hao wengine waliobaki hawataendelea.
Nchi jirani vilevile ziliathiriwa na maandamano hayo ya Gen Z.
Tumeona jinsi ambavyo vijana wa Kenya walivyosimama kidete kudai haki zao kwa umoja, kutaka mabadiliko ya usimamizi wa rasilimali, usimamizi wa nchi. Wanataka rais wa nchi awajibike kujibu changamoto zao. Na mimi natamani hali hii iliyotokea Kenya ishike kasi, iambukize Afrika Mashariki yote, tuwaone vijana wakisimama kidete.
Kidogo tuliteleza, hatukufikiria mwisho wa kile ambacho tulikuwa tunataka kufanya na tutafikaje kule mwisho. Na pia kwa kutojua tulifanya makosa ya kutokuwa na viongozi na kutokuwa na chama, na hiyo imetuletea hasara kubwa, kwa sababu hata sasa hivi wakati tunapanga serikali na tunapanga kwenda katika uchaguzi wa 2027, hatuna watu ambao tumewashikilia ambao tunaweza kusema hawa ndio tutasimamisha wawe wabunge ama wawe maseneta ama wawe magavana, ili wawe mfano wa ule uongozi tunataka kuona.
Because of the killings and the abductions and the intimidations that went on, then I wouldn't say that the young people have gone back. I would say that we are re-strategizing. And that is why one of the reasons that, and as we keep on saying, is that people need to get their voters card, because our voters card will help us to make decisions in 2027.
Katika takwimu za usajili wa wapiga kura mwaka 2022, zaidi ya asilimia 70 walikuwa wapiga kura, ila idadi ya vijana waliochaguliwa katika nyadhifa mbalimbali za siasa ilikuwa ndogo mno.
Pili, hatua ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka kuzindua shughuli ya usajili wa wapiga kura mwaka 2025 imeonyesha changamoto kubwa mno kwa vijana ambao hawajajitokeza kushiriki kwa shughuli hiyo ambayo itaamua matarajio yao katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Tunapoingia kwenye kura, whether ni 2027 ama karibu, na mimi natumainia itakuwa karibu zaidi, tutaweza kupigia watu ambao wataenda kutuwakilisha sisi kama wananchi.
Politics influences the policies that affects the citizens of any country. And so maybe from long time ago, and even when we look at trends, the young people were not part and parcel of the voting and things like that. But I think they have come to understand that it is about them also, and politics will always influence policies that will affect them.
Kwa sasa tuko na experience. Tushafanya leaderless, tushafanya partyless, tushajua kwamba it does not work. Wakati ule labda mtu akituambia msikuwe leaderless, msikuwe partyless, kwa tunafikiria huyu hatutakii mema, anataka tufeli. Lakini sasa tumejua kwamba you can't be leaderless and you can't be partyless in trying to bring political change.
People should go and get their voters card.
Hata hivyo, kasisi Gen Z Caroline Kiarie anadhania kuwa IEBC imekosa njia mwafaka ya kuwafikia vijana, lakini amewashauri vijana pia wasiachwe nyuma kwa sababu silaha yao ni kura tu.
There are not enough centers to go and register. The places where people can go and pick their voters card are in the constituencies, I think headquarters or something. And then they were trying to get Huduma centers to work during this week. And I think there was a rollout of the IEBC were looking for people to register so that they can go and work in Huduma centers. And one of the reasons I would say, strongly say, that why they are not picking their voters card, there are not many places to register as voters. Some are very far away. And so it becomes very, very difficult to vote. I would say that as one. But I would also say that still there is need for IEBC to do better civic engagement. And not only IEBC, churches, the young people themselves. And we have seen that social media is a very important tool and has been used very well, especially during the Maandamano period.
Shakira na baadhi ya wenzake wamekuwa wakimpigia debe jaji mkuu mstaafu David Maraga ambaye ametangaza kuwa atagombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Kwa hivyo Ruto akiondoka haimaanishi ati nchi itasambaratika. Kwangu mimi hata naonelea akiamua leo amke na atangaze kwamba amejiuzulu, atakuwa amesaidia Kenya sana. Kama kuna kitu kizuri ataifanyia nchi yetu ni amke na atangaze kwamba amejiuzulu.
Wanaweza, lakini lazima wajitahadhari sana. Wajitahadhari kutokana na kitu ambacho kinaitwa ukabila. Kwa sababu mimi nilikuwa najua kwamba sisi vijana ni tribeless. Lakini kwa siku chache ambazo zimepita nikiangalia conversations za mitandao za jamii, kuna vijana ambao wamegeuka wakakuwa tena tribal. Sasa kila mwamba ngoma anavuta kwake. Kijana wa Kisii anasema mimi ni Gen Z kutoka Kisii, tuko na tribal kingpin yetu wa Kisii. Kijana kutoka Mount Kenya ama Mkikuyu na anasema mimi ni youth na mimi ni Gen Z, lakini tuko na kingpin yetu kutoka Mount Kenya. Sasa hiyo kugawa vijana kwa kikabila itaharibu siasa kabisa kwa sababu
Kati ya mwaka 2024 na mwaka 2025 kumekuwa na mauaji ya kiholela yaliyodaiwa kutekelezwa na maafisa wa polisi dhidi ya vijana na wengi kufikishwa mahakamani wakidaiwa kutumia mitandao visivyo ama hata makosa ya ugaidi. Pamoja na hali hiyo, walifika mahakamani kwa ujasiri wakiimba nyimbo za kutiana shime.
Bila shaka sisi pia ni watu, hali ya utumwa tumeikataa.
Katika maandamano ya Juni 25 mwaka 2025, baadhi walionyesha ujasiri kwa mara nyingine kama Shakira ambaye alikabiliana na polisi ambao walikuwa wameziba nyuso zao wakiwakamata waandamanaji.
Aya, mimi mwenyewe huwa sifahamu ni nini huingia akilini mwangu tukiwa katika pilka zile za maandamano, lakini unajua ile hewa ile na hasira nyingi, yani zinakutuma unafanya mambo kawaida huwezi fanya.
Watu wengi sana walifariki na wengi kuumia kwa njia ambayo kuna watu ambao hawataweza kutembea tena, kuna wenye hawataweza kuona. Na saa zingine huwa nakuwa na huzuni kwa sababu ni kama hao watu waliumia bure, kwa sababu hakuna mafanikio tuliyopata ambayo tunaweza kuwasherehekea kama vigogo ama kama mashujaa.
Madhara au kuteswa au kuuliwa si jambo ambalo laweza kunibabaisha. Tuliona mtu kama Boniface Mwangi hakuwa anaandamana, alikuwa akiuza barakoa barabarani, lakini aliuliwa na polisi. Albert hakuwa anaandamana, alikuwa nyumbani kwao akikula, akachukuliwa na polisi, wakaenda wakafanya walichofanya, akatokea ashakufa. Jinsi afya inavyoendelea nchini kwetu, naweza pata homa niende hospitalini nikose dawa au nikose mhudumu wa kunihudumia na nikufe. Namna za kufa ni nyingi sana. Kwa hivyo siwezi kaa na nikasema naogopa kwa sababu ya jinsi hii ya kukufa. Hapana. Na mwishowe hatimaye sisi sote tutakufa.
Hatutauziwa uoga, hatutanunua yale ambayo wanataka sisi tununue ndiposa tukanyamaze. Kama tutanyamaza leo, hii nchi yetu ya Kenya, hawa watakapotoka sisi ndio tutakuja kuumia kabisa. Sasa mimi mwenyewe tumetishiwa kila kuchao, ukienda huko kule maandamano wanakutishia bado, lakini hizo vitisho hazitaweza kuokoa nchi yetu.
Kilichodhahiri ni kuwa safari hii imewagharimu baadhi ya wadau maumivu mengi, na pia walihitaji ujanja wa kukabiliana na polisi majira ya maandamano ama makundi yaliyokuwa yakipinga matakwa yao. Morara yuasema alifikishwa mahakamani kwa madai ya kutumia mitandao visivyo, miongoni mwa mambo mengine.
Nilipata majeraha makubwa pale Bomas kwa kurushiwa viti vya chuma. Mpaka sasa nina jeraha kwa shingo ambayo inaendelea kutibiwa na madaktari wa physiotherapy. Sijawahi kupona, wakati mwingine huwa uchungu unarudi. Nimejaribu kuitibu kwa njia zozote. Kuna daktari alinieleza kwamba itabidi niende katika operation ya upasuaji, lakini bado tunajaribu kuitibu tu na madawa.
Kidogo kidogo nikainuliwa na polisi, askari, lakini walikuwa wamevaa nguo za raia wanne. Walininyanyua juu na wakanitia kwenye gari, nikajikuta Central. Hiyo siku kutoka ilikuwa kama saa 6:30 hivi saa 7. Tulikaa Central kwenye cell hadi usiku, na usiku tulipotolewa ulikuwa unapatiwa simu yako na bagi lako, unaambiwa nenda nyumbani, usiangalie nyuma, usiangalie kando, nenda nyumbani.
Ikiwa historia ni ya kuzingatiwa, vijana wa Kenya wanaweza pia kuongoza mapinduzi ya fikra na demokrasia ya nchi kama kwingineko duniani. Kwa mfano, Fidel Castro alifaulu kwa kushirikiana na vijana wenzake kuondoa utawala madarakani wa kiongozi dikteta wa Cuba Fulgencio Batista akiwa tu na miaka 33 mwaka wa 1959.
Nosotros no cedemos ante esa posición de fuerza.
Nelson Mandela ambaye aliondokea kuwa rais wa kwanza wa Afrika Kusini huru aliingia katika tawi la vijana la ANC akiwa na miaka 23 na kuanza mapambano dhidi ya makaburu. Hata hivyo, mazingira na mifano hii ni tofauti na Kenya, ila suala la kujiamini na kutafuta nafasi lipo katika hizo nyakati tofauti. Paul Nabiswa, makala ya Mikoba ya Demokrasia, NTV.